Watu wangu Mshamba Marekani, sasa tuongee haraka haraka swali ya electrician, electrical electrician. So watu wa kukuja stima, twende kwa mshahara. First of all, inalingana na which state you're working. Ukienda southern states na huko akina Texas, sijui wapi, Tennessee, na huko mid states kama Missouri, na huko southern states Alabama, Georgia, utakuwa unalipwa pesa mingi sababu wanakulipa kulingana na the cost of living. Okay? So utakuwa unalipwa between $23 hapo $25 an hour, of which maybe in a year utakuwa unalipwa average ya 50 52,000 za Marekani, which is 5.2 million. Unaweza safanya hesabu 5.2 million ama 52,000 divided by 12, utaona ni pesa gapi ya month. Now kama unataka pesa, mtu wa stima, you need kwenda West Coast, the western states, namaanisha Washington State ambao utapata the city of Seattle, the state of Oregon ambao utapata the city of Portland, na California ambao utapata cities of San Diego, Las Vegas, I mean Los Angeles, Santa Barbara, San Francisco, hizo zote LA. So Western states ndio kuna pesa. So ukikuja Seattle utamake pesa mingi. Average my electrician wako hizi states za huku, wako area ya Seattle na Portland wanalipwa 100K. To make 100K ama 10 million a year ama average of 9 kitu 1 million za mtaani a month ni very easy. So unajua inalingana na experience, but mostly on average hizi western states utalipwa hizo mapesa mingi. Kwa nini unalipwa hizo mapesa mingi? Sababu the cost of living is high. Average manyumba unapata places zingine kama California ama hii Seattle area unapata manyumba ni za milioni 1, so they need to pay you very high. So but now the trick is if you can get a cheaper housing, unaelewa, na unalipwa pesa mingi, you'll be able to save a lot of money. But for most Americans wakimove a place like Seattle, they wanna go wakama wabuy nyumba, so that's where it's tricky. So ukimake 100,000 ina align na the cost of living, chakula zitakuwa more expensive ukikuwa na huku Seattle. But sasa nyinyi mnataka kuangalia zile pesa unalipwa mingi, but lazima you put that into perspective ati the higher you're getting paid in that area, the cost of living might be high. Utapata mostly ni chakula na kwa kuishi. Okay, so tumesikizana. Kama unataka kulipwa pesa mingi ukifanya hizo mambo za electrical ama electrician, western states, either uko Washington State, so uta work place kama Seattle, Tacoma, Renton, Kent, Bellevue, Kirkland, hizo ni Sammamish, Issaquah, hizo ni area ziko around Seattle or in Washington State. Kaa sio hivyo, kama unaenda Oregon utaenda ku work place kama Portland ambao ni is a big city huko Oregon. Kaa sio hivyo, uko California. California wanalipwa do mingi, unaelewa? So utapata mpaka kuna wenye wamefikishwa ma $90 an hour, but on average Seattle utapata hata $50 an hour electrician utapata, na inalingana which sector. Now tume knock out mambo ya mshahara. Hawa say ni nini unakuwa required? So they only require you kuwa na diploma ya high school. Okay, so umemaliza high school, there are so many ways unaweza kuwa mambo za electrician. Unaweza enda shule usome college 4 years, unaweza enda apprenticeship program kwenye yani company itakuchukua, then they're gonna train you. The good thing about Marekani, when you are getting trained, tuseme unafanya the theory part, unafundishwa kwa class, at the same time unaenda hizo practical. So kuna mtu ako behind wewe, akiona venye unafanya, mnaenda kwa field, mnafanya hizo vitu. So the good thing, unalipwa, so utakuwa unalipwa pesa, so utakuwa unaenda training bure, utakuwa unalipwa pesa. Then ukimaliza hiyo whatever umepursue, kama ni apprenticeship program, kama ni vocational school, ama umeenda kwa shule ya nini ya electrician, so zote ujue ukimaliza sasa unajua utakuwa hiyo apprenticeship program ukimaliza sasa, so si unajua sasa watakuwa na kufollow. So but sasa ndio ukuwe yani qualified, ndio ufanye mpaka exam upewe license. Watakuwa wanataka kuona kama umechapa kazi miaka 4 hivi yani, unaelewa? Na hizo miaka 4 utakuanga yani na mtu Hizo companies zitakuweka apprenticeship program. Saa zingine kuna hizo ma unions, they make sure ukijoin union, yes, utakuwa unalipa union dues, but sasa union they can, some of the unions they help you kusecure shule, kwenda shule for the training, and they make sure they get you a job, they get you a competitive salary. At the same time wanakunegotiatia hizo masalary, wanakunegotiatia vacation days, unaelewa, sick leave days, medical coverage na insurance, they cover you, so they cover your ass, unaelewa? So no wonder watu wengi wenda na union, na union you getting paid well. I think tulitaja union the other day. So umemaliza ndio upate hiyo license, na ujue every state kuna requirement yao, wanataka requirement ndio uweze ku sit for that licensure exam. So most of the states wanataka kuona at least umekuwa yani kuna mtu umekuwa ukishadow for like 4 years, unaendelea kutrainiwa, sababu yes, you're gonna need to get trained. Venye mnafanyanga wiring mtaani ama mambo za stima, it's not the same way, is not the same way in Marekani. But ndio ukienda hiyo shule you gonna need at least ukue mambo na hesabu uko poa, physics, utakuwa na chora chora madiagram nini nini. Marekani wiring itakuwa very different sababu wana follow very strict regulations, kuna macodes, unaelewa? Na every venye unafanya mambo za electricals kwa apartments sio venye utafanya kwa industries, unaelewa, ama kwa commercial buildings. So hiyo licensure exam before you take it, they want to see yani wewe uko freshi, unajua kenye unafanya. So now ukishafanya hiyo licensure exam sasa uko fresh, sasa utakuwa kama journeyman. Sasa at least unaweza chapa kazi, unaweza andikwa kazi na unaweza fanya bila kuwa yani kuangaliwa nini nini, kuangaliwa kama unafanya kazi nini nini, unaweza fanya kazi under somewhere uko hired. Lakini ukishakuwa hiyo journeyman, ujue huwezi fanya nini, hauwezi kuwa una train wase wengine ama una wa supervise, yani kuwa train mambo za mastima until ukuwe master electrician. Sasa ukiwa master electrician, so in all hizi kazi zote naambia, remember the final goal. Unaweza kuwa maybe hauko inclined to starting your own business, but the final goal ndio upate pesa mingi Marekani. Think about how you can make a business out of your career. So unaona umetoka apprenticeship program, umefanya ma licensure exam, saizi uko licensed. After ushapita hiyo exam, uko na hizo certificate, uko journeyman, saizi you can get hired but huwezi train watu. Ukiendelea hivyo na experience, unakuwa master electrician. Now you can train people. Unaweza train watu, unaweza kuwa na kakampani kako, I mean unaweza train watu. Sa ukitoka kwa master electrician, you're able to train people na una work kivyako, you can work on your own. Now you can move on to be an independent contractor electrician, where now unaweza anzisha your own kakampani kako, then you find your own employees, then you start bidding for, unaanza kubid for contract. Maybe kuna mse wanajenga two apartments, you bid for those contracts, ukiwin unalipwa do bigi, then you find your own electricians wenye utakuwa maybe umetrain under you, then mnaenda mnafanya hizo mastima stima. Okay, so then you move on and you become big, you can employ a lot of people, and now you're independent and you're making a lot of money. So the big goal should you're doing that. So now ukiandikwa kazi kama electrician, the goal is make sure unapata company yenye they are willing to kukusaidia, they are willing to make you progress. Maybe wana more courses, unaelewa, courses mingi unafanya, you improve your knowledge, unaelewa? Ndio sasa ukipata more hours za kufanya hizo hizo kazi na uko na more courses, it open up opportunities for you. So the more you are aggressive in that field, the more utaanza ku connect. Now you're getting even big contract na unaandikwa places poa na una make a lot of money. So make sure you get a company yenye it will be looking out for you to improve your kama kimasomo hivi. Kuna wengine watakulipia shule to improve your studies na ukuwe more proficient kwa kazi yako. So utafanya kazi wapi? So many field. Mnajua electrician venye atakuwa anafanya. Mabuilding kama ni apartment zinajengwa, wewe utakuwa unafanya kazi ya kuweka hizo stima, ma connections mingi. There are so many things that involve stima. Think about stima ikiwaka hivi, there is a job there.
So kama ni apartment, kufanya hizo mawiring, kumaintain hizo system, wiring itakuwa easy building inajengwa, but after ishajengwa, sababu of accessibility, building ikijengwa, you can be able to access those stuff very easily. Kama ni kuingia huko kwa maroom, sababu is still open, bado ina construction. Now when it's done, those apartments imeingia wasee, you're gonna be required to be maintaining that stuff ndio make sure hizo stima zinapoa. Kaa kuna shida, you go fix by yourself. So hii ujue mambo ya stima ufai kucheza, because one of this time you're gonna be by yourself. You're gonna have to figure out una troubleshoot a problem na unaifix we kivyako. Okay, so kukiwa na watu wengi itakuwa noma noma ku maintain hizo system, sababu kuna watu you need to access their rooms, blah blah, this and that. So that's one area ya ma apartments. Now commercial buildings na ma industries, those ujue you're gonna be working with high voltage, especially kwa industries. So certifications zitakuwa very very different and watakuwa na require uko na experience. So just know ukifanya hizo mambo na kwa ma factories, ma industries na hizi ma commercial buildings, the zile codes ama regulations za kufanya kazi, they are very different. They will want experience na ukue experience in certain areas. So na that's where you're also talking big money. So ukiwork kama unafanya stima kwa hizo ma commercial building ama ma industries, you're gonna get paid a lot of money sababu you're dealing with big money. So those are the places utawork kwa mashule, mambo na mastima, apartment, industries, mazee utaandikwa places mingi. Na sasa ikikam ni electrical field, is not only mambo na stima, unaweza andikwa kwa ndege. Ndege kuna wase wanadeal na ma electricals huko. Ikikam ni gari, kuna mtu ako proficient hizo mambo za electrical. So unaweza andikwa mafactory za gari, unaweza andikwa wapi, think anywhere wana deal na stima, that's where you're gonna be. So ule mtu ulikuwa unauliza kuhusu stima, yes, if that's your passion, that's where you need to be. Unaelewa? But the money you're gonna get is dependent on your location. When you're in these western states, you're gonna get paid a lot of money. But ukijipata place kama na huko Indiana, saa zingine Texas, na huko Alabama, Mississippi, utalipwa kulingana na cost of living huko. So you might not be getting paid a lot of money. So be careful kwenye unaenda, which state you are going, because utapata wasee kama na huko California, kuna wasee hata a year ni ma master electricians, they're getting 190K a year. Huh? Kuna wengine hii area Seattle wamefikishwa hata $60 an hour. They're making a lot of money. But so kumalizia, that field in itself, ukiingia hiyo field, make sure you plan yourself. Mtu wangu, mambo na stima will take a toll on your body. All these hizi kazi zote za trade, they're gonna take a toll on your body. Think about utakuwa una climb maladder, oh, umeangalia juu na kichwa yako, you're using your hands, una work na high voltage, una work na very squeezed position to position to ingine, yani ni kakichwa tu unaweza slide hivyo ama tu mikono, you make the work done. Saa zingine it can be harsh environments. So these are all gonna take a toll on your body. So think about it long long term. Ukiingia hiyo career, make sure you are saving your money na unajua long time what you want, sababu the thing naambia kuhusu biashara, because you open up and you have a lot of free time where you can send watu. Sasa wewe ukuwe foreman. By the way, that's another thing. Ukiwa foreman kwa construction, we ni mtu wa stima, you're getting paid a lot of money. Sasa hizo uko na experience, yani ukitokea pale wanajua wewe ndio kusema. Ikikam ni mambo na stima, wewe ndio master. So work on kuwa the master. That way hata ukipewa hizo ma project management, ukue sekta yako ni ya stima, everybody is looking up to you. Na kuna wengine mtakuja mkuwe intimidated na wazungu. Sikuwe intimidated, mtu wangu. Let me tell you, America, if you're pro, they gonna let you have the way if you know what you're doing. So ni kama tuseme wewe ndio uko proficient in something. Wewe unacheza soka, wewe unajua kucheza soka. Why mbona unaweza enda mahali uko intimidated na wewe unajua wewe ikikam ni soka, wewe una strike, una score mabao? So do not be afraid ati utakuwa intimidated. Utakuja utajipata places zingine una work. Mimi nakumbuka kuna place nimei work kumejaa wazungu, mimi ndio the only msee mweusi, na mimi hawezi ni intimidate huko.
Mi na joke na make fun of them, tukikam kazi we are serious na tunaheshimiana, unaelewa? So nyi mkuje hapa, msikuje kukua tumbuzi hapa, mkue tumtu weak weak. You have kwanza field kama hiyo itakuwa dominated na wazungu wengi, so utapata hiyo field wazungu ndo wamedominate na wengi wao wamefika high school. Sio kusema anything bad, but wewe unaweza kuwa uko mjanja sana, kwa sababu unaweza kuwa uko mjanja kisekta ya stima na watakuheshimu, wataheshimu the fact that you know more than them. Okay, na niwa utakuwa mpaka boss wao and you tell them what to do. Huku ukishawekwa position ya mkubwa, cause you know what you're doing, you'll be able to tell our wazungu what to do and they execute. Unaelewa? Na wenye wanaleta kichwa ngumu, you deal with them sababu wewe ni mkubwa. Okay, so nyi watu wengi you have to come thinking big na usikuje kuwa intimidated ati ufinyilie ujanja yako. You are smart. America is gonna reward you and the companies will be looking up for you and they will treat you very different kwa sababu wanajua they wouldn't want to lose you. They see you as a valuable asset, sio liability. Unapewa mambo na stima hapa, you fuck up everything. So it has to be your passion. Hizi kazi zote nawaambia, make sure it's your passion. Usikuja hapa umepewa mambo ya stima, uko kuruti, you don't know what you're doing, hata kama umetrainiwa miaka mingi. So when it's your passion, utakuwa unaido like it's second nature, kama venye unapumuanga. So watu wangu, that's just about ako.